Naam, tupo ndani ya mtaa wa Mtambani, lakini hii ni Vingunguti hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kikubwa zaidi ni uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji, ambao tangu asubuhi nimekuwa nikikuletea matukio mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huu, mambo ambayo yanaendelea. Na hapa nimefika ndani ya mtaa wa Mtambani, kikubwa zaidi ni kuzungumza na wananchi kwa ujumla ambao wamepata fursa ya kuweza pia kupiga kura kuanzia asubuhi mpaka muda huu ambao nazungumza na wewe. Lakini chengine kuzungumza na wananchi ambao wamepata fursa pia ya kuweza pia kupiga kura siku ya leo ya Novemba 27, 2024. Kwa hiyo tutapata kuzungumza, utapata kuwasikia pia wagombea na wenyewe wana kipi cha kuzungumza pia kuhusiana na uchaguzi huu, mchakato mzima tangu asubuhi mpaka muda huu unavyoendelea. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe. Mgombea pia kupitia chama cha ACT Wazalendo, na kama nilivyokujulisha pia tupo kwenye mchakato mzima tangu asubuhi, ni uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji kwa ujumla. Kwa hiyo ameshapiga kura, atatuambia yeye mwenyewe anaonaje pia zoezi zima linavyoendelea. Mambo vipi?
Mambo safi.
Unaendeleaje?
Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Niambie, unalionaje zoezi zima la uchaguzi?
Zoezi la uchaguzi limevurugwa na ni zoezi ambalo binafsi toka mwaka 2000 napiga kura sijawahi kuona kura za hovyo kama hizi sasa hivi. Jambo la kwanza, watu wengi wanakuja kwenye maeneo ambayo majina yao yamebandikwa, wanaona majina yao na wengine hawayaoni, na wale wanaopata bahati ya kuyaona hayo majina wakienda kwenye kituo cha kupigia kura majina yao haonekani. Na imetokea hivyo kwa watu wawili watatu. Kipo kisa cha mtu mmoja anaitwa Bwana Juma Moshi. Mimi binafsi ninayo hapa orodha yake, ameangalia kwenye majina, ameona jina lake, ameenda kwenye kituo anataka kupiga kura, anaambiwa jina lake halipo. Mimi binafsi nikaenda kwa msimamizi wa uchaguzi nikamueleza hiyo kesi, akasema yeye hana uwezo. Nikamfuata mkuu wa usalama wa hilo eneo nikamueleza tuna kesi ya huyu bwana, jina lake ameliona, lakini bahati mbaya jina lake kwenye daftari halipo. Mpaka hivi ninavyokuambia hajapiga kura. Lakini tuna kituo kimoja kinaitwa B2 hapa. Kituo kile toka asubuhi saa 2 mpaka saa 6 mchana hajapiga kura hata mtu mmoja, kwa sababu vifaa vinavyohusika kwa maana ya daftari la wapiga kura halikuletwa. Nadhani ulikuwa ni mpango maalum wa kuwakatisha watu tamaa ili jamaa waendelee kututawala. Kwa hiyo sisi tunawaambia wapiga kura na wananchi wa mtaa wa Mtambani wasikatishe tamaa, wapige kura, na naamini sisi tutalinda kura zao. Lakini ni zoezi la hovyo sana. Ila tushaambiwa ngoma itakavyopigwa hivyo hivyo tutaicheza. Tunaamini uchaguzi wa hovyo, lakini tunapaswa kujipanga kwa huo hovyo wao ili tuendelee na mapambano.
Matumaini ya ushindi hapo, mgombea wa CCM anasema atawapiga mchana.
Hapana, kama angeweza kutupiga mchana kweupe kwanza wasingeongeza idadi ya vituo. Wameongeza idadi ya vituo kutoka kwenye vituo 9 vya asili mpaka vituo 20. Tumemuuliza msimamizi, anasema ana kila kituo wapiga kura 200. Ukijumlisha wapiga kura 200 mara 20 maana ni wapiga kura 4000. Walioandikishwa hapa ni wapiga kura 2918. Tunamuuliza hawa wengine wanatoka wapi? Kwa nini muongeze vituo? Kwa hiyo kama kweli amefanya kazi kwenye jamii ya Mtambani, wasingeongeza vituo. Na huu ni mpango wa CCM chini ya wasimamizi wao. Kwa hiyo kama kweli anaweza, wasingethubutu kuongeza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, pamoja na kuongeza kwao pia bado narudia tena, mazingira ya uchaguzi, kuwauliza hata wapiga kura hapo ni mambo ya kuwahi kutokea. Kuna watu hapa wanapewa majina waende wakapiga kura, na ukiwahoji sana ni hawa hawa wanaosema kwamba watatushinda mchana kweupe. Kama ingekuwa ni kushinda mchana kweupe, wasingeongeza vituo, wasingeongeza idadi ya wapiga kura, wasingefanya uhovyo ambao unaendelea hapo kwenye mtaa wetu. Nadhani ni kuchoka na uoga wa demokrasia kwenye mtaa wetu. Wana hofu dhidi ya ACT, wana hofu dhidi ya wimbi la mabadiliko. Ni mtu asiyejiamini. Sisi ACT tunajiamini na tunawaambia wana Mtambani tupige kura. Pamoja na mazingira yote, uwanja hauko salama, uwanja umeinama, na sote tunajua ukiwauliza hapo piga kura watu ambao wameangalia majina yao kwenye orodha, alafu wanaenda kwenye vituo majina yao haonekani, alafu unatamba hadharani mtu mwenye akili timamu unasema kwamba nitawashinda saa 4 asubuhi. Unashindaje sasa? Vinginevyo una kura zako ambazo umeshazipiga utaanza kuzitumbukiza, lakini vipi uweze kushinda? Unashindaje asubuhi?
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Nashukuru.
Ni uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Tupo ndani ya mtaa wa Mtambani na huyu ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Tuko naye hapa, ameshapiga kura na tunatamani tusikie chochote kizuri kutoka kwake. Mambo vipi?
Safi bro.
Unaendeleaje?
Fresh kabisa.
Umeshapiga kura?
Yeah, tayari.
Niambie hali unaionaje?
Hali iko shwari, iko vizuri, lakini uchaguzi ni uchaguzi, huwa changamoto hazikosekani.
Changamoto ni zipi?
Kwenye kupishana tu kwenye kauli, kila mtu kwenye kuona kwamba labda ameibiwa.
Na nani sasa?
Yani kwa wao, lakini mimi sijabishana na mtu kwa sababu nishapiga kura, siko maeneo au wengine ambao nawaona. Mimi muhimu wangu au wajibu kwamba nikishapiga kura nikae mbali. Kwa hiyo
Mpinzani wako ni nani?
Viko vyama viwili, CUF na ACT. Yeah.
Ni watu ambao mnashindana kwenye hicho Kiswahili ambacho.
Tunashindana, lakini kwa mimi binafsi nitawapiga tu. Wala hakuna shida.
Matarajio yako ni nini
Kwenye nini yani sijakuelewa vizuri.
kwenye hii nafasi ya
Ni kuwahudumia wananchi vizuri vile ipasavyo inavyohitajika. Yeah, sababu wewe unakuwa mwakilishi wa wananchi wote ambao wamekuteua wewe uwe pale. Ina maana maelekezo yote ya kiutawala, miundombinu na kila kitu watayapata kutoka kwako. Yeah.
Na nini Watanzania wategemee, especially wakazi wa mtaa wako wa Mtambani?
Na bahati nzuri kwamba mimi ni miaka 5 ambayo kama nitafanikiwa kupita hapa, ni miaka 5 ambayo itakuwa ni mingine, maana niliongoza miaka 5 iliyopita na nimeishi tuna watu vizuri kwa kuongozana nao vizuri. Kwa hiyo nina imani nitarudi tena kwa awamu nyingine kwa vile ambavyo niliishi na watu vizuri. Yeah.
Nakushukuru sana.
Asante.
Naam, tupo na Jumanne Othmani Kawambwa. Yeye ni mgombea nafasi ya wenyekiti kupitia chama cha wananchi CUF mtaa huu wa Mtambani. Nimepatia simu.
Sawa sawa.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Hongera, lakini umeshapiga?
Mimi nimeshapiga kura tayari.
Niambie uchaguzi.
Uchaguzi pale asubuhi kulikuwa na umegubikwa na makando kando kidogo yani. Kwanza ulichelewa kuanza kama muda ambao wa kanuni unavyosema ni saa 2 asubuhi yani. Tumeanza kuanza saa 3 kwenda 3:30 yani. Kwa sababu tumeambiwa kuna changamoto ya vituo vilikuwa bado havijakamilisha taratibu, baadhi ya taratibu yani. Haswa uingizaji wa mawakala katika zoezi la usimamizi. Kwa sasa hivi bado kuna changamoto ya kwamba wakazi wa mtaa Mtambani ambao wamejiorodhesha kupiga kura yani, wanapokwenda kuhakiki majina yao katika sehemu ambayo yamebandikwa yani, wanayaona, lakini wakija katika eneo la kitabu yani, katika ukaguzi wa majina yao yani, inakuwa usumbufu sana kuyaona yani. Hii ni changamoto kubwa ambayo imefanya watu wengi yani waondoke katika eneo la kituo kwa sababu wameshachoshwa na hiyo hali yani. Baadhi ya watu wameondoka kura, sijajua kwa sababu muda wa kanuni unaisha saa 10 yani. Kwa hiyo yani, wameamua kuondoka yani bila kupiga kura.
Masaa machache yamebakia Mheshimiwa Kawambwa kuelekea kufungwa kwa zoezi. Zoezi tunajua kwamba linafungwa saa 10 jioni. Matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu nimetuma watu wangu ambao ni wagombea ambao wana pamoja na mimi na mimi mwenyewe yani, tumeingia mitaani kujaribu kuwahimiza kwa muda huu mchache uliobaki yani, kuwaeleza hali ya utulivu ambayo kidogo sasa hivi inapatikana kituoni yani, warudishe moyo nyuma ili waje kutafuta majina yao wayaone na wapige kura.
Kwa nini warudishe moyo nyuma? Maana kwamba hawataki.
Wanataka kupiga, ndio maana kuna mapema saa 2 yani. Kwa tamaa na hali ambayo ilionekana asubuhi yani. Na lako mabango ambayo kwa leo yani pia hali ya bado ilikuwa na maji yani. Lakini unarudi katika daftari jina lako pia halionekani yani. D1 unakwenda D1 nakapiga D2, D2 3, D3 hamna 4 6 kwa hivyo yani. Baada ya hali ni ngumu kabisa, kaa pembeni, wamechoka na wengine wameamua nyumbani.
Tumaini ya ushindi.
Kama utaratibu utakuwa huru na wa haki na zoezi linakwenda hivi sasa, naamini ushindi utapatikana.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie.
Asante sana.
Wameondoka, majina hawayaoni, mnaelewa bwana. Sasa utaratibu kama huu, siku zingine Mwenyezi Mungu akitujalia kikao kama hiki tufanye utaratibu wa kuya mambo ya majina haya na maandishi. Hata ukaenda ukisoma pale utaona maandishi yenyewe peke yake, yale maandishi kuyaona hasa ukajua ile inakuwa tabu. Jina langu mimi nashukuru alhamdulillah, nimeliona na kura nimeshapiga. Nimemchagua ninayemtaka. Sio baya. Sio baya. Sio baya bwana. Asante Mungu. Kila la heri.
Mwananchi pia kutokea ndani ya mtaa huu wa Mtambani, na yeye pia mmoja kati ya wale ambao wamepiga kura. Hata tuambie yeye mwenyewe anaitwa nani, lakini pia zoezi kwa ujumla.
Mimi kwa jina naitwa Moshi Omar Mawimbi, ni mkazi wa mtaa wa Mtambani, ni Mtanzania halisi na nimekuja kupiga kura kumchagua yule mwenyekiti ambaye anayetufaa katika mtaa wetu.
Zoezi nashukuru Mungu linaenda vizuri. Zoezi linaenda vizuri na ambayo mwenyekiti tulompigia kura basi tunamwombea kila laheri afanikiwe apite ili aweze kutuongeza vyema katika mtaa wetu wa Mtambani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, nipo na mwingine pia ni mwananchi pia na yeye mwenyewe na tayari ameshapiga kura. Mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Safi.
Umeshapiga?
Nimepiga kura.
Niambie zoezi unalionaje?
Zoezi bwana ni zuri, ila kuna changamoto kidogo.
Changamoto gani sasa hizo?
Changamoto kubwa ni ipo katika majina. Majina watu wamepanga bila alfabeti. Yaani unaweza ukatafuta sabiti, ukatafuta kurasa hata 200 ndio kaja kulitafuta jina. Na wengine hapa hawajapiga kura kutokana na majina hawayaoni. Na akienda katika wasimamizi wa kupiga kura anaomba jina lake alionekana. Ndio yani changamoto kubwa ni hilo tu tatizo.
Wewe umechukua muda gani kulipata jina lako?
Na mimi hapa nimetoka hapa nimekuja saa 2 mpaka saa 6:15 ndio nilikupata jina langu.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.